Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu kuwa ni mzima wa afya. Karibu sana katika chaneli yetu ya Kizuri Digital, ukiwa nami msimuliaji wako hodari Shaibu Mangamba. Na leo katika yale yaliyojiri kimataifa, tutaangazia huko nchini Urusi ambako rais wa nchi hiyo Vladimir Putin akiwa kwenye mkutano wa maafisa waandamizi wa serikali katika maandalizi ya mkutano wa kilele kati yake na Rais Donald Trump huko Alaska. Putin amesifu dhamira za Marekani za kupata suluhu nchini Ukraine. Putin mapema leo alifanya mkutano na maafisa wa ngazi za juu wa serikali na maafisa wa usalama kuhusiana na mkutano huo. Kwenye video iliyochapishwa na Kremlin, kiongozi huyo amesifu serikali ya Trump kwa jitihada zake za kuumaliza mzozo huu kwa amani kabisa. Rais huyo amenukuliwa akisema, ningependa kuwashirikisha mahali tulipo hivi sasa na serikali ya Marekani, na kama kila mtu anavyojua vizuri, inafanya kwa maoni yangu juhudi kubwa za dhati za kusitisha uhasama, kumaliza mgogoro na kufikia makubaliano yatakayonufaisha pande zote mbili kwenye mzozo huu. Putin pia alipendekeza kwamba wanaweza kufikia makubaliano na Marekani juu ya udhibiti wa silaha za nyuklia. Mjini Kiev, taarifa zinasema Ukraine na Urusi zimefanya mabadilishano mengine ya wafungwa, hii ikiwa ni kulingana na Rais Zelensky. Kiongozi huyo ameshukuru Umoja wa Falme za Kiarabu kwa kusaidia kuratibu awamu hii ya mabadilishano ambayo ni ya 67 tangu kuanza kwa vita hivyo. Kiev imesema wanajeshi wake 33 na raia 51 walirudishwa nyumbani, huku Urusi pia imethibitisha kuwapokea wanajeshi wake, na kulingana na wizara za ulinzi wafungwa 84 wamerejea. Sasa kwa taarifa hizo na zingine, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Kizuri Digital ili uweze kuyapata yale yanayojiri kimataifa.